Farijianeni kwa maneno hayo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mama Mkuu na halmashauri nzima, wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa walelewa tuliofika hapa, wapendwa ndugu na jamaa za marehemu Sister Maria Consalva, mabwana na mabibi, tumekusanyika hapa kwa nia moja kama tulivyoieleza wakati wa mwanzo wa mwisho. Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake kuelekea hatua nyingine ya maisha. Na kama tulivyosikia katika somo la pili, somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17, Paulo anawaelezea hawa Wathesalonike wazi wazi, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Hatutaki msijue. Na sisi tuliokusanyika hapa leo tuyapokee maneno haya. Hatutaki tusijue, tunataka tujue mambo yapi. Sisi kwa sababu tunaamini katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa, akateseka, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba na atakuja tena kuwahukumu walio hai na wafu. Tunataka tuamini katika hilo na tujue katika hilo. Kwa hiyo maisha yetu kimsingi tuyaangalie kama ni mfano wa hija, yaani safari ndefu tu, ndefu kuelekea kwa nani? Kimsingi ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa kutaka kwake ametuumba kwa mfano na sura yake na akaweka malengo maalum, tumjue, tumpende, tumtumikie na tupate kufika kwake mbinguni. Hayo ndiyo malengo ya kuumbwa kwetu, kumjua, kumpenda, tumtumikie na tupate kufika kwake mbinguni. Haya maneno pia yatupe faraja, tufarijiane sisi kwa maneno haya. Na tumekutanika hapa ili kweli tupate kufarijiana sisi kwa sisi tuliopo hapa, ndugu, jamaa na marafiki, kwa sababu tuna imani kubwa. Tunafarijiana katika nini? Tunafarijiana katika imani kwamba maisha ya sista wetu, maisha ya shangazi, maisha ya dada, maisha ya mtoto hayakomei hapa, bali yanaendelea. Na kwa sababu yanaendelea, tuliendelea kuwa na imani hiyo, ndiyo chimbuko la kubatizwa kwake kama tulivyosikiliza katika historia nzima. Tunafarijiana katika imani, tunafarijiana katika matumaini. Ni imani katika nini? Na imani tunafundishwa daima uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na haya ndiyo maisha yasiyoonekana, maisha ya baadaye. Ndiyo maana tuko hapa kwa lengo hilo la kufarijiana, kwa sababu tunamfuata Kristo ambaye sisi tunapita katika hatua zake. Alizaliwa, tumezaliwa. Aliishi, tunaishi. Aliteseka, tunateseka. Alifariki, tunafariki. Akazikwa, tunamzika sista wetu. Akafufuka baada ya siku tatu. Hapo ndipo siri kubwa iliyopo. Akapaa mbinguni, ndiyo siri kuu iliyopo. Akapaa mbinguni, anakaa kuume kwa Mungu Baba. Atakuja tena kuwahukumu walio hai na wafu. Tunafata njia hiyo hiyo aliyoipitia, na kwa sababu hiyo ndiyo maana tunafanya nini? Ndiyo maana tunakabidhi matamanio yetu, tunakabidhi imani yetu, tunakabidhi matumaini yetu kwake ambaye ametutangulia katika njia hiyo. Somo la kwanza limetufundisha juu ya hekima, hekima ya Solomoni ambayo nayo inaendelea kutufariji na inatualika tuendelee kufarijiana. Tumesikia maneno haya, Mungu ni mwema na mwenye huruma kwa watu wake na huwalinda hao aliowateua kuwa wake. Anawalinda hao aliowateua kuwa wake. Na anatuambia mtu mwema hata akifa kijana atapata pumziko zuri tu. Na anatufundisha maana nyingine ya uzee katika maisha yetu. Uzee unaheshimika sio tu kwa urefu wa maisha, wala haupimwi kwa wingi wa miaka, bali hekima na maisha mema, hiyo ndiyo ishara ya kukomaa, na hivyo huja pamoja na uzee. Hekima na maisha mema yatakufanya mtu uhesabike kuwa mzee. Mzee katika maana ya kuishi katika matumaini. Tumesikia sifa ya Sister Maria Consalva, mcheshi, mvumilivu, mnyenyekevu, mwema, msuluhishi, mwenye upendo, asiyejibakiza, anayejisadaka kwa ajili ya jumuiya na kazi alizopewa. Huo ndio urithi aliotuachia. Hajatuachia mali yoyote. Upendo, unyenyekevu, usikivu, kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya jumuiya aliyokabidhiwa kuifanyia kazi. Injili ya leo katika mchakato mzima wa kufarijiana kwa maneno hayo, Yesu anajitambulisha kwa njia ya ajabu sana. Anajitambulisha rasmi na kutualika sisi tumtambue Yesu kwa kumuona kwa wale wanaohangaika, kwa kumuona Yesu ndani ya watu wenye shida, wenye njaa, wenye kiu, wanaonyanyasika, walioachwa, waliotengwa, walemavu, maskini. Yesu anajitambulisha kama yeye ni sawa na wao. Na ndiyo maana Injili inaendelea kusema atakayewatendea mema watu hao wenye shida, tunaambiwa huyo ndiye atakayekuwa kulia kwa hakimu. Huyo atakayewatendea mema watu hao wenye shida, huyo ndiye atakayekuwa kulia kwa hakimu. Huyo ndiye atakayeshiriki katika karamu ya utawala wake. Matendo hayo yamesikika kwenye Injili yakisema, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa mgonjwa ukaja kunitembelea, nilikuwa sina nguo ukanipatia nguo. Na hawa watauliza, Baba, ni lini sisi tulikuona una njaa tukakupa chakula? Lakini basi ni yeyote yule uliyemtendea mambo mazuri, huyo umenitendea mimi. Tunaalikwa tunapokuwa katika hali nzuri hii ya kuongea, hii ya kutazama, hii ya kula, ya kunusa, tunaalikwa tujikite katika kufanya matendo mema kwa wenye shida, na sio kwa wenye shida tu, na hata wengine pia. Tuwatendee mema tukijua kwamba Katika kutenda jema ni kutimiza wajibu wetu wa msingi unaotokana na ubatizo. Katika kufanya tendo jema ni kutimiza wajibu wetu unaotokana na kipaimara. Katika kufanya tendo jema ni kutimiza wajibu wetu unaotokana na sakramenti za kanisa. Sister Maria Consalva amejitahidi kuyatimiza hayo. Kuyatimiza hayo akiwa binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa maisha, kwa mfano na sura ya Mungu, na akaamua kuishi mfano huo na sura ya Mungu katika maisha ya utawa ndani ya shirika hili la Ihsa. Tutaitwa pia kumpenda Mungu na kumshuhudia Mungu katika sakramenti zingine, katika sakramenti ya ndoa. Yesu atajidhihirisha akisema, mume wangu nilikuwa mgonjwa, hukuja kuniona, na ukashawishika kuoa mke wa pili baada ya mimi kuugua. Na hali kadhalika na mwingine atasema, mke wangu nilikuwa mgonjwa, hukuja kuniona, hukuniletea chakula, na ukashawishika kuolewa na mtu mwingine. Sasa wewe utakuwa kushoto kwa sababu hukuutimiza wajibu wa kisakramenti, wajibu wa maisha ya msingi ya ubatizo. Ndugu zangu, Sister Maria Consalva anapoanza safari hii, tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na historia yake, lakini pia kutokana na imani yetu. Nimesema maisha yetu ni hija, labda tuongeze na neno ni hija takatifu. Na mwaka huu kauli mbiu ni mahujaji katika matumaini. Tuishi katika matumaini, matumaini ya kumfikia Mwenyezi Mungu siku moja. Tusiishi kama vile ulimwengu unaishia hapa leo hii. Hapana, tuamini kwamba kuna maisha mengine yanaendelea baada ya kifo. Kitakachotufariji ni sisi tu kuamini kabisa kwamba tusikome kuwaza juu ya mwisho wetu na juu ya hukumu itakayotufuata. Tusikome kuwaza. Lazima tuwe na tafakari za kina juu ya maisha yetu hapa duniani na baadaye, juu ya mahusiano yetu hapa duniani, mahusiano yetu kati yetu sisi na mahusiano yetu kati yetu na Mungu. Na leo ametufundisha juu ya mahusiano haya, tutende mema kwa wenzetu, ndio kutenda mema kwa Mwenyezi Mungu. Tukeshe na kusali daima, tukeshe na kusali daima, kwa sababu hatujui siku wala saa ambapo Mwenyezi Mungu atatuita. Na tunapoitwa tusisite katika mazingira yoyote yale tuwayo kusali ile sala ya mwivi aliyetundikwa na Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yule mwivi alisali hivyo. Na sisi tuweke mazingira daima ya kutokupoteza maana ya sala hii. Tusali na kuishi daima sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tusali na kuishi daima sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tutimize daima mapenzi yake kwa watu wenye maumivu, kwa watu wenye matumaini. Tuzingatie daima amri zake, amri za kanisa, amri za Mwenyezi Mungu, na tutimize vyema wajibu zetu katika hali ya maisha yetu, katika wito wetu. Tupendane, tuvumiliane, tunyenyekeane, tusameheane. Hakuna sababu ya kuanza kulia dakika ya mwisho. Mungu wangu, nilikuwa nimepanga niende nikamuombe msamaha, amefariki sasa hivi, nitaungama kwa nani? Kwa nini ubaki na kinyongo maisha yako yote? Hakuna sababu ya msingi. Na kwa nini na yeye umfanye awe ni mtu wa kuhangaika? Kwa nini huyu mtu hanisamehi wakati mimi nataka kumsamehe?
Tutakuwa tunatengeneza mazingira ya ajabu, na haya ndiyo yatakayotuweka mkono wa kuume kwa Mungu Baba aliye hakimu mwingi wa huruma. Kutokuyatimiza haya, tutajikuta tuko mkono wa kushoto ambao sio mzuri. Sister Consalva atufundishe namna ya maandalizi. Amepitia mateso makali kwa muda mfupi, na kamwe tusithubutu hata kusema Mwenyezi Mungu amemchukua, kwa nini hakunichukua mimi? Wacha Mungu aitwe Mungu tu. Pengine amemwepusha katika dhambi nyingi ambazo sisi ambao bado tuko hai ndio tunaogelea huko. Mungu ana mpango wake, amemuita jinsi anavyotaka, basi tuheshimu jinsi anavyotaka. Basi ndugu zangu, sadaka hii iwe ni kwa ajili yake, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu hakimu mwingi wa huruma, aendelee kumhurumia na kumweka mkono wake wa kulia, kwa sababu alijitahidi kuyaishi yale yanayomhudumia mwenye shida yeyote, yale yanayompendeza jirani na Mungu, yale yanayomsaidia mjane, yale yanayomsaidia mgonjwa, yatima, maskini. Amejitahidi. Tumuombee ili huyu hakimu mwingi wa huruma ampokee kwake na kumpa nafasi ya kushiriki utukufu wake sasa na hata milele. Farijianeni kwa maneno hayo. Tumsifu Yesu Kristo.